Next season.
Karibu vimbwanga ambavyo hasa huendelea uwanjani, nje, wakati wa mashindano na baada ya mashindano pale. Lakini moja kwa moja tuanze kipindi chetu. Tunaanza na furaha ambayo imeweza kugubika nchini, eti wachezaji hawa washikadau, mashabiki wa mchezo wa tenisi na timu ya taifa ya tenisi wanaweza kufurahia baada ya Angella Okutoyi kuweza kutawazwa kama bingwa mashindano ya All Africa Games. Hii ni baada tu ya kuweza kumzaba raia wa kule Misri ambaye ni Lamis El Hussein katika fainali ya kinadada ya singles ambayo imeweza kuchezwa dakika chache zilizopita. Kabla tu ya kutua katika fainali, basi Okutoyi aliweza kumzaba Maya Sherif. Huyu ni mchezaji nambari 70 katika mashindano haya ya singles duniani kwenye ubora, orodha hii ya wachezaji bora, na aliweza kumbabatiza na kumdengua katika mashindano haya kupitia seti za 5-7, 5, 7-5 na 7-6. Mtazamaji, ni baadhi tu ya pale matokeo ambayo yanazidi kumiminika humu ndani. Wakenya wanazidi kutamba katika vitengo mbalimbali. Kumbuka kwamba ni Mkenya hasa wa kike wa kwanza kuweza kutoa ushindi na medali hiyo ya dhahabu katika mashindano haya ya tenisi ndani ya zaidi ya miaka 30 katika mashindano haya ya All Africa Games, mashindano ambayo hasa hadhi yake inachukuliwa kama tu mashindano ama michezo ya Olimpiki. Hii ni kama tu Olimpiki hasa ya barani Afrika. Na ukizungumzia hilo, hutokosa kutaja kikosi cha Kenya ambacho kinazidi kushiriki humo ndani. Kongole zaidi Angella Okutoyi kwa kufanya vyema. Tuangazie sasa jedwali la hasa mashindano haya ya barani Afrika, tuone mambo yako vipi.